Aliyotupa ya kutujalia kuwa na markaz muhimu sana ya kuandaa vijana katika kuitumikia hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mahadi yetu imepewa jina hasa Mahad al-Imam Shafi'i liidadi al-aimma wa dua, kuandaa maimamu pamoja na maduati. Hii ni fadhila kubwa juu yetu kwa hakika. Ukiangalia miaka ya nyuma kabla ya uwepo wa hii mahadi katika nchi kwa ujumla na hasa hapa Tanga, kitu mfano hiki kilikuwa hakikuwepo. Na kwa muda mfupi ambapo hii mahadi imeanzishwa, athari kubwa imeonekana kwa watu wote Waislamu kwa ujumla hapa nchini, kwa sababu sikumbuki data hasa, lakini tangu imeanzishwa hii mahadi wametakharaji vijana wengi mno ambao wanaitumikia hii kazi ya dini ndani na nje ya nchi. Bali kuna vijana wengi ambao alhamdulillah wameendelea na masomo yao ya juu, wameshamaliza vyuo vikuu, wamebaki baadhi yao ni walimu hapa kwetu na wengine wapo katika maeneo na taasisi nyingi hapa nchini. Kwa hakika ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakiwa tumhimidi sana kwa neema hii aliyotupa. Pili, pia natoa shukurani kwa uongozi wa Mahdi kuweza kutuandalia kitu kama hiki angalau mwaka mmoja kwa mara moja kwa mwaka, kuweza kuandaa semina maalum ya kuwafanya hawa vijana ambao tunasoma kuwatia ari ya kuzidi kutafuta, kwa sababu wao ni tulabul ilm. Kwa hiyo mihadhara hii inaandaliwa kwa makusudi kwa ajili ya kuwahamasisha vijana kwamba wasitosheke na manahiji au manhaji iliyokuwepo hapa, kwa sababu elimu ni pana, na walimu walikuwa wakituambia kule tukisoma, wasema hiki mnachokipata ni asilimia ndogo sana, inatakiwa juhudi ifanywe na mtu binafsi katika kutafuta elimu. Kwa hiyo hii mihadhara ichukuliwe kama ni motisha au hamasisho la kuwafanya vijana wazidi kutafuta elimu, kwa sababu mihadhara tofauti na durusu za vitabu. Nakumbuka kwenye mtandao wakati limetolewa hili tangazo la mihadhara, vijana wa kijadida wanapuuza na kudharau na kukejeli kila linalofanywa na Mahadi Imam Shafi, kwamba eti wanauliza kwa kejeli, kutasomeshwa vitabu gani? Mimi nimecheka sana, nikawa ninawahoji, hakuna vitabu, kutatolewa mihadhara. Mmoja akasema, semina gani hiyo isiokuwa? Unaona nyinyi watu mlivyokuwa hamtaki elimu kweli, mnakusanya vijana alafu mihadhara tu. Mimi nikauliza, kwani kuandaa semina ukatoa mihadhara tu bila kufundisha kitabu ni haramu? Sasa wameshindwa kujibu. Oh, sitoambia nyinyi hapana chote, nyinyi hamna elimu hapo. Unaona, mimi kwa hakika napambana humu ndani ya mitandao, pambana sana na vijana wengi wameongoka baada ya kuwa wamejazwa fikra nyingi potovu dhidi ya sunna sahihi na dhidi ya markazi yetu hii, kwa sababu wanajua juhudi ambayo tumeifanya na jinsi ilivyokuwa imezalisha. Kwa hiyo wao lengo lao kubwa, yani ajabu kwamba hata makafiri unaokuta hawana juhudi pevu hii ya kupambana na sunna kama walivyokuwa wao. Unaona, sasa muhadhara huu ni kwamba ustadhi au shekhe ambaye amebobea katika kusomesha muda mrefu, amepitia vitabu vingi, anajaribu kuwakusanyia vijana manabi chungu nzima ya elimu, kuwaletea kwa muda mfupi sana. Na lengo sio kusomesha kwa maana yani kuna mada fulani, kuwahamasisha vijana wende wakapekue huko, kwa sababu huu muhadhara hautoweza kumpa mtu masadiri yale yote yale ambayo ameyasikia kwenye nani hii. Sasa ni wewe kijana, kazi yako ukishamaliza hapa, shekhe kataja jambo fulani, Liko kitabu fulani kipo, lipo. Sasa ukenda huko unakumbana na mengi. Ndio faida ya semina za mihadhara. Halafu sasa hebu niambie, kama ikiwa utafanya semina ya kufundisha kitabu kama hiki ukubwa wake, kweli utakaa semina ya siku 3 ufundishe kitabu hiki? Si ni wazi hata hao wanaofanya semina za kufundisha vitabu hutafuta milango abwab, halafu wakafundisha. Haiwezekani aklan kwamba mtu afundishe kitabu, mfano kitabu Tauhidi ambacho nyinyi mnakijua cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kweli utafanya semina ya siku ngapi au mihadhara ya siku ngapi ili ukimalize hicho kitabu? Kwa hiyo ni ukosefu wa maarifa, kwa sababu hizi maahidi si ndio zinazosomesha vitabu? Unaona, hizi maahidi ndio zinafundisha vitabu, alafu durusi zinaendelea, durusi za misikitini unaona zinaendelea, kitabu fulani shekhe anafundisha, akimaliza ingia kitabu kingine. Lakini vijana nawaambia msikate tamaa. Maneno mengi yanasemwa dhidi yenu, dhidi ya hii taasisi, lakini ni kutia pamba masikioni na kuchapa kazi. Mada yangu ndugu yangu leo nimeambiwa nizungumzie uibadhi. Hii ni mada pana mno. Unaona? Hii hapa kama mmeamua kuizungumza hasa ni usiku kucha labda, na bado mtakuwa hamjamaliza, kwa sababu uibadhi ni pote katika mapote, firaq. Ndio maana nilimwambia Sheikh Shomari kwamba kuita jamaa si vizuri, ingekuwa ni firqa ibadhia. Unaona eh? Kwa sababu katika Uislamu sisi jamaa ni jamaatul umm ni sunna. Unaona, lakini hizi zote ni firaq. Khawariji, sijui Shia, nini zote wanaozinasibisha na Uislamu zinaitwa firaq hizi. Kwa hiyo mada ingekuwa vizuri itwe alfirqa alibadhia. Sasa ili tuingie kwenye mada, itabidi tutoe utangulizi ufuatao. Cha kutaka kuelimisha vijana ni kwamba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba zake hakukuwa na makundi wala madhehebu wala firqa, kwa maana eti kundi limejikusanya lina itikadi fulani dhidi ya wenzi wao katika masahaba. Hili halikuwepo. Watu wote walikuwa na manhaji moja ya Qur'ani na Sunna. Haina maana hakukuwa na ikhtilafu baina ya masahaba, lakini ikhtilafu zetu zilikuwa fardi. Mtu anafuata msimamo fulani anafikiria, lakini pale pale wakizozana tu wana marjaa yao ambayo ni Qur'an na Sunna. Pale Allah aliposema fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu ila Allahi war rasul, mbio anakimbilia kwa bwana Mtume. Mtume ataangalia kuna wahi sawa, hakuna, anatoa fatwa, kwani anayoyatamka ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo ukiangalia sera au tarehe ya maisha ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukuwa na kitu firqa. Jamaa ya Waislamu yote ilikuwa inaitwa almuslimun. Ndio maana Mwenyezi Mungu akabainisha katika Qur'ani kuelezea hali au jina mama la Waislamu ilikuwa ni Uislamu, kama ilivyokuja katika Qur'ani pale aliposema wajahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl, yeye ndiye aliwaita Waislamu kabla ya hapo. Kwa hiyo hili jina lilikuweko zama za manabii, wafuasi wa manabii, wafuasi wa dini ya Kiislamu wote waliitwa Waislamu. Haina maana ya kwamba Waislamu zama za Mtume hawakupewa majina mengine thanawi. Walipewa ndani ya Qur'ani, tunaona kuna watu waliitwa Muhajirun na kuna watu waliitwa Ansar. Wote ni Waislamu, wako chini ya jina moja mama linaitwa Almuslimun. Au vile vile kwa mujibu wa matukio fulani Waliohudhuria matukio yale basi waliitwa ahlu fulani. Kwa mfano waliohudhuria vita ya Badr wameitwa ahlu Badr, waliohudhuria bai'atu Ridwan wameitwa ahlu bai'atu Ridwan. Lakini halikuwa ni kundi eti likihudhuria vita ya Badri basi linakuwa na mwelekeo wao na misimamo yao tofauti na kundi la bai'atu Ridwan. Wote walihesabiwa ni Waislamu. Sasa swali linakuja, ni muda gani Waislamu walibaki na jina lao la Uislamu? Hakukuwa na madhehebu ya aqida, aqaidia, wala madhehebu ya kifiqhi. Ni kile kipindi ambacho Waislamu walibaki kuwa wanafuata Qur'an na Sunna, unaona, kwa ule ufahamu wale walioishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni masahaba, ambao kwa lugha ya kiistilahi wanaitwa salaful umma. Wao sasa kutokana na kuendelea kufuata yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walibaki kuwa ni wamoja, walibaki kuwa ni wamoja. Lakini hizo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulianza kujitokeza ishara za kuonyesha kwamba huko tunakokwenda kutakuja kutokea majambo. Na ishara hizi zimepitia kwa kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhadharisha masahaba, ambapo ndio walikuwa wanatuhadharisha na sisi. Kwa mfano katika hadithi iliyopokewa Irbad ibn Sariya, anawaambia masahaba, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi atakuja kuona ikhtilafu nyingi sana. Ina maana kipindi chake Bwana Mtume hakukuwa na ikhtilafu, lakini atakayeishi katika nyinyi, yani kwa maana mimi nitakuja ondoka, mtapata umri mrefu. Kina Anas walikaa muda mrefu sana na masahaba wengine baadhi muda mrefu, wakashuhudia khilafa zote. Awaambia katika nyinyi mtakuja kuona ikhtilafu nyingi sana. Akawapa jawabu, ikitokea hali hiyo mfanyeje? Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajidh. Ikitokea hali hiyo basi kameni na sunna yangu na sunna ya makhalifa wangu waongofu, njia yangu mimi na njia ya makhalifa waongofu, shikamaneni nayo sana kwa magego, kwa ukali akamateni. Unaona, addu alaiha bin nawajidh. Hiyo hadhari ya kwanza ambayo ni ishara kwamba kuna mambo yanaweza kaja kutokea huko. Hadhari ya pili ni pale alipoelezea hali iliyokuwepo nyuma huko katika watu walioishi na manabii, Nabii Musa alayhi salam na Nabii Isa, pale aliposema kwamba walifarikiana Mayahudi katika makundi 71, kisha iftarakat an-nasara ila 72 firqa, kisha wakafarikiana manasara makundi 72. Kisha akasema wasataftariqu ummati ila 73 firqa kulluhum fi nnari illa wahida, na huu umati wangu au mila yangu itakuja kufarikiana makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa moja tu, ambalo wanachuoni kundi hilo mashuhuri wanaliita alfirqatu najia, kundi ambalo litaokoka. Ina maana katika Waislamu watabaki na makundi ambayo ni dhala, yamepotea, kutabaki kundi hili moja. Masahaba wakamuuliza, kalu ya Rasulullah, man hiya, ni kundi gani hilo, la watu gani? Akawajibu kwa ufupi, mithlu ma ana alayhi au ma ana alayhi liyawma, riwaya nyingine, wa ashabi, ni wale ambao watakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba zangu. Hilo ndio kundi ambalo ni najia. Kwa hiyo hii ni ishara ya pili kwamba ala, huko tunakokwenda huko Kutazuka makundi 73, na hayo makundi 73 nayo yatazaa. Hata wanachuoni wengine wanasema mimbabi taghlib makundi 73, kwa sababu ukija kuhesabu makundi yaliyozuka ya Waislamu, kundi la Mashia peke yake do sijui idadi kiasi gani. Hawa makhawariji wakiwemo ibadhi, makundi chungu nzima. Unaona eh? Makundi yote ya mapotovu yamekuwa mengi mengi mno. Unaona eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa lugha nyingine tunasema alitabiri uwepo wa makundi yaliyokuwa yamepotea, lakini akawapa tanbihi Waislamu kwa ujumla, lile ambalo ni okovu ni lile lenye kumfuata mimi na masahaba, kwa maana ya kwamba kumfuata Bwana Mtume kwa upande wa itikadi alizokuwa nazo, upande wa ibada alizozifanya, upande wa miamala aliyoifanya. Ukiwa unataka kuwa wewe katika kundi hilo, basi ni kuangalia hali hii ya Bwana Mtume, itikadi yake ilikuwa vipi kuhusu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini malaika wake, mitume wake ilikuwa vipi. Ukishikamana nayo kupitia aya na hadithi sahihi, basi unahesabiwa wewe upo katika hilo kundi okovu. Kwa hiyo hili kundi kama nilivyosema kwamba limeendelea kushikamana na hali hii, lakini zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokea ishara moja ambayo imeonyesha kwamba kuna kundi ambalo litakuja jitokeza hivi karibuni. Kundi hilo lilisababishwa na kisa mashuhuri cha Dhul Khuwaisara. Dhul Khuwaisara wanachuoni wamemhesabu ni mnafiki. Ibn Hajar kaelezea baada ya kuelezea hadithi hii sahihi, asema wanachuoni wametabiri huyu ni mnafiki kwa sababu aliyoyafanya Muislamu asingeyafanya hivi, wala asingetakiwa kuuliwa saa ile ile na Saidina Umar bin Khattab. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa naye ubwana kwenye ghazwa fulani, kwa mujibu wa riwaya zilizokuja, ikawa Mtume sasa anagawa ngawira, kisma zile zilizopatikana. Sasa kwa maoni yake yeye eti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mwadilifu, akamwambia kwa mkato, ya Rasulullah, i'dil, fanya uadilifu. Kwa maana anaona eti Mtume alidhulumu, labda akawapendelea baadhi ya watu, wengine hakuwa nani. Mtume kwa hakika alighadhibika, waihak, ole wako, ikiwa mimi sitofanya uadilifu, ni nani tena mwingine atakuja kufanya uadilifu? Neno liliwaudhi masahaba mpaka akajitokeza Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, idhin li, nimkate kichwa chake, niidhinishe. Ndio wanachuoni wanastambiti kwamba huyu ni mnafiki, hawezi kusema maneno hii. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona hiyo hali akawaambia masahaba kwamba huyu ana masahibu zake mahodari wa kusoma Qur'an, lakini wakisoma la yabghulu hanajirahum, haingii moyoni, yaishilia hapa hapa. Swala zao hawa wakiswali, swala zenu mtazidharau, jinsi wanavyoonyesha khushuu katika dini, ibada zao kwa ujumla mtawachukulia hawa. Lakini mwisho akwambia yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahma min ar-ramia, watakuja kutoka kwenye dini hawa kama vile mshale unavyotoka kwenye upinde. Ndio maana baadhi ya wanachuoni kwa kauli hii wamewakufurisha makhawariji, pamoja na kwamba ahlu sunna wal jamaa makhawariji si makafiri, ni firqa marika, na hili marika linatokana na sayamrukuna, yani limechomoka kwenye Uislamu. Ndio wengine kuchomoka maana makafiri, lakini wanachukua kauli ya Ali ibn Abi Talib pale aliposema Hum baghaw alaina, wametufanyia uadui, unaona eh? Lakini bado ni katika wenzetu, ni ikhwanna, bado katika wenzetu, wametufanyia uadui. Kwa hiyo kauli rajihi ni kwamba makhawariji sio makafiri, na ndio hili jina ya makhawariji limetoka kwenye akwali hizi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hao waliokuwa wameasi mtawala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mayantiku anil hawa, na kila mtawala mwenye kufuata mwelekeo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakija kumwasi, basi hawa wanaingia katika kundi la makhawariji. Tutakuja kuona baadaye sifa za makhawariji. Sasa hapa lilipotokea hili kundi, ikawa ndio ishara ya mwanzo ya kupatikana pote linaitwa khawariji. Ndio wanachuoni wanasema katika firqa dhalla, firqa ya kwanza iliyozuka ni khawariji. Hata mashia walikuja baada ya hapo, lakini firqa ya kwanza makhawariji. Na firqa hii ilianza kudhihiri tena sasa kama kundi zama za Saidina Uthman ibn Affan, zama za Saidina Uthman ibn Affan ambaye alikuwa khalifa watatu aliyebashiriwa pepo katika ashara mubashirina bil janna, Uthman fil janna. Lakini sasa Uthman alitawala kama sijasahau miaka karibu 12, katawala muda mrefu. Unaona alipofariki nani hii akaja Umar, alipofariki Abubakar akaja Umar, alafu akaja Uthman. Sasa unajua tabia ya wanadamu, huyu bwana alipotawala kafanya futuhati nyingi sana, lakini kipindi kile kulikuwa na munafiki Abdullah ibn Saba, Yahudi asili yake, ameficha Uislamu. Munafiki alikuwa akipenyeza sumu katika miji tofauti, watu wamchukie nani hii Uthman ibn Affan. Na katika mambo ambayo walimtuhumu nayo mengi mno, hapa nataja baadhi ya mambo ambayo walimtuhumu nayo Saidina Uthman, kwamba kuna wakati kulitokea tukio lile la ugomvi, ilikuwa kama sijasahau ni Basra au Sham, makuraa waligawanyika wakataka kugombana kisa tofauti ya Qur'an. Unaona nusakh zao zilikuwa zinatofautiana. Kwa hiyo habari ilipomfikia Saidina Uthman akafanya maamuzi, akawachukua makuraa akasema, angalieni iandikwe Qur'an sasa kwa lugha ya Kikureshi, zile nyingine zote zilizokuwa hizo chomeni. Kisa mashuhuri hicho, zikachomwa. Sasa munafikin wakapata sababu, huyu bwana kadharau msahafu, kachoma msahafu, kwa hiyo hatufai huyo. Khalifa gani wachoma msahafu? Unaona, wakati sababu zilikuwa ni zenye nguvu na ilikuwa itifaki ya masahaba za mazile kufanya alichotenda. Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba wanasema khalifa gani huyu hakuhudhuria vita ya Badr? Kwa sababu Badru waliohudhuria wamepata manzila kubwa. Unaona, kiasi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema i'malu ma shi'tum, fanyeni mnachofanya, Mwenyezi Mungu kad ghafara lakum, kishasamehe madhambi yenu. Kazi kubwa walioifanya masahaba. Sasa huyu hakupata hizi fadhila, hatufai huyu. Unaona hizo katika sababu. Sababu nyingine mfano kwamba wanadai kakimbia kwenye vita ya Uhudi. Yote haya yameshajibiwa hapa, si mahala pake, pahitaji mihadhara. Halafu pia wakasema kampiga Ammar ibn Yasir mpaka kamchana tumbo. Unaona hoja hizo. Haya, kamfukuza Abu Dharri, kampeleka mji mmoja unaitwa Rabdha. Hiyo ni moja ya sababu hiyo. Halafu wanasema kawatawalisha uongozi jamaa zake wa karibu, kabila lake.
au watu wake wa karibu wa damu. Halafu wakamsingizia pia kawatawalisha hata hao ambao si jamaa zake walikuwa hawastahiki, hawana hadhi ya kutawalishwa. Na katika hoja nyingine kamtawalisha mlevi Alwalid ibn Uqba, ambaye kisa chake mashuhuri aliwasalisha watu akawazidishia, alikuwa hoi bin Tabani katika ulevi. Sasa wewe unatawalisha walevi namna hii? Unaona, hapa kuna maelezo mengi ya wanachuoni juu ya shubuhati hizi zote zimejibiwa. Halafu anawaambia kawapelekea jamaa zake mali nyingi kabisa kutoka Baitul Mal, jamaa zake tu. Mambo ya mali haya unaona yanavyotia watu fitna, na ninawadharisha vijana, ukija kupewa uongozi ujue ukiwa ni mtu wa kheri, hizi hazitokukwepa hizi shubuhati hizi katika kukuangusha, shubha za kimalimali hizi, unaona eh? Kwa hiyo ukiona wewe wafanywa hivyo ujue bwana mkubwa alishawahi wapata moyo, unaona unaona eh? Haya ndio ambayo ametuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Haya, jingine wanasema kaanzisha adhana. Si mnajua zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar na Umar ilikuwa adhana moja. Yeye wanasema kaweka adhana ya pili. Na asli ya kisa ni kwamba Madina ilipokuwa ni kubwa, watu wengi, unaona, akamjalia mmoja katika masahaba wa zama zile kwamba nenda sokoni Zaura kawaadhinie watu swala, yani Ijumaa. Nimejaribu kutafuta kwenye vitabu ile sigha ya adhana sijaiona. Nikasema hapa itakuwa adhana kwa maana ya kilugha, kawatangazie watu kwamba sasa wakati wa swala umekaribia. Kwa nini? Kwa sababu hii adhana ya pili ambayo inaletwa huku kwetu Uthmani, riwaya zote zinaonyesha haikufanywa msikitini. Alituma mtu sokoni kule, akaenda akatoa hiyo adhana. Sasa ndo hapo ninaposema adhana hii ni kama vile ambalo pia Bwana Mtume zama zake ilikuwepo hiyo, kutembea kwenye majumba ya watu, swala swala swala, ni adhana hiyo. Unaona? Kwani Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibrahim waadhin fi nnasi bilhaji, maana yake alisema wewe Ibrahim sema Allahu akbar Allahu akbar, watangazie watu hija. Kwa hiyo wao wameichukulia kama ni shubha, wewe umekwenda kutoa bida, umefanya bida ya adhana. Nyingine anasema ameikhalifu sunna wakati yuko safarini, badala ya kuleta rakaa mbili kule Mina alipokwenda kuhiji alikwenda kuswali rakaa nne. Unaona hizi sababu hizo yote, hii ilikuwa kumwangusha Saidna Uthman. Sasa mbali ya tuhuma hizi, kumbe walikuwa na mpango wa kumtoa roho kabisa. Unaona, kisa mashuhuri ni kwamba Khawariji wengine walitoka Misri hasa wakisaidiana na wale waliokuwa Madina, wakenda wakavamia nyumba ya Uthman wakamuua. Unaona kweli ilikuwa ni huzuni kubwa ilipatikana. Masahaba walihuzunika sana na kifo cha Saidna Uthman. Kwa hiyo katika kuokoa jahazi ni kwamba haraka walimfanyia bai'a Ali ibn Abi Talib, walimfanyia bai'a Ali ibn Abi Talib. Sasa kisa kingine nawatajia sasa mwendelezo makhawariji zama za Saidna Ali ibn Abi Talib. Mnajua nyinyi kwamba zama za Uthman alimchagua Muawiya kuwa ni gavana wa jimbo la Sham. Jimbo la Sham.
Na Muawiya ana usuhuba wa kidamu na Saidina Uthman. Habari zilizomfikia kule Saidina Muawiya radhiallahu anhu, habari ya bai'a ya Ali, akamwambia siwezi kukufanyia bai'a mpaka ulipize kisasi cha wale waliomuua Uthman. Ali akamtumia ujumbe akamwambia kwamba ni mapema mno, hali sio shwari, nikitimiza kisasi hivi sasa kutatokea maafa zaidi. Kwa hiyo tulia kwanza. Kwa hakika Muawiya ghadhabu za kuuliwa jamaa yake hakuzituliza. Kwa hiyo kuanzia mara hiyo ya mauaji ya Saidina Uthman kukawa sasa na su tafahum baina masahaba wawili hawa, Ali pamoja na Muawiya radhiallahu anhu. Hali iliendelea ya mivutano mpaka ikapelekea kupatikana kwa vita mbili tatu mashuhuri, vita ya Jamal na vita ya Siffin, ambayo tayari masahaba walianza kuuana, upande wa Muawiya na upande wa Ali. Jingine kubwa zaidi ni kwamba walipopigana pande mbili hizi za Siffin siku karibu 8 mfululizo, ilikuwa hakuna upande unaonekana umeshinda. Watu wauana tu, lakini upande ulioshinda. Ila mara ya mwisho, unajua zamani ilikuwa vita ikipiganwa, nidhamu zao ni kwamba waletwa upande huu yakaa huku, upande huu yakaa huku, halafu waletwa huyu aletwa mmoja na huyu mmoja, wapigana wao kwanza. Unaona eh? Mambo ya vita ya kanuni za kizamani hizo. Wapigana, akiuliwa mmoja, akiuliwa watu waingia wapigana. Ikiingia magharibi watu haya, kesho tena, karibu siku 8. Lakini siku ya mwisho upande wa Ali ukaonekana una dalili ya ushindi, huku upande wa Muawiya wakaona watumie njama za vita, hadaa za vita. Wakanyanyua misahafu wakasema tunataka tahkimu, tahkimu ya Qur'an ndio ituhukumu. Saidina Ali alipoona kwamba kweli tutaendelea kuuana, akakubali tahkim, yani kutokee kundi kutoka huku na kundi kutoka huku, watu wakae wasuluhishane. Sasa kukaja dauru ya nini? Kabla ya kuhukumiana pande mbili zijiuzulu ukhalifa. Kumbe hao upande wa Muawiya walikuwa na makri zao za kidawa za kivita. Wanakubaliana wanachuoni kwamba upande wa Muawiya ulikuwa umekosea Ahlus-Sunna, lakini wanasema katika mlango wa udhuru wa ijtihadi kwamba alivyofanya yeye aliona kwamba ndio sawa. Kwa hiyo kuna udhuru huo unatokea. Ni kweli masahaba wengi waliuliwa. Sasa pale kwenye tahkim, baada ya Ali kujiuzulu tu, hawa wakatangaza kwamba khalifa ni Muawiya. Ali alipoona kwamba sasa hali ni ngumu, akaamrisha jeshi lake lirudi nyuma. Sasa ndani ya watu wa Ali, wafuasi wake, wakaona sasa udhalili gani aliofanya huyu Ali. Mtu alikuwa amekaribia ushindi, halafu anakuja kutanaza kwa urahisi namna hii. Mtawala gani huyu? Ndio hawa sasa waliomwasi Ali wakaunda kundi likenda likajitenga kabisa dhidi ya Ali. Ikawa sasa hili ndio kundi la pili lilojitokeza la Khawariji ambalo wamemkhalifu Ali ibn Abi Talib. Lile kundi likatafuta njia ya kumuua Ali na wapambe wake wengine. Kwa hiyo sasa kuna mwanamke mmoja alijitolea yeye kuwa ni chambo cha kumuua Ali. Alijifanya anataka kuolewa na mtu ambaye ni jasiri, Mahari yake ni kumuua Ali. Akatokea bwana mmoja akakubali. Kwa hiyo akaenda akamvizia Saidina Ali radhiallahu anhu kwenye swala, akaenda akamdunga kisu, ikawa sababu ya kufa kwake. Sasa pale ndio mambo yakazidi kuvurugika. Hawa walikuwa wafuasi wa kweli wa Ali, Ali kishauliwa, tufanyeje? Wakamchagua Saidina Hassan mwanae awe ni khalifa. Na kule upande wa Muawiya ukawa umepata nguvu, kwa sababu Ali kishauliwa huko. Kwa hiyo tufanyeje? Hassan akaona hikma hapa, udhaifu huu tuliopata, wacha mimi nitaraja, nitanazali. Kwa hiyo ukhalifa wake ukawa muda mfupi sana. Akaamua kukubali kumfanyia bai'a Muawiya radhiallahu anhu. Kwa hiyo hili ndiyo kundi ambalo limeanza uasi Saidina Ali. Na Saidina Ali kabla ya kufa kwake alimtumia sahabi mtukufu Saidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu kwenda kufanya nao munadhara. Kwenda kufanya nao munadhara. Alhamdulillah, kundi kubwa lilikatika likarudi katika upungufu. Sasa lile lilobakia ambalo limekataa likawa sasa ndo linazidi kufanya uasi, mpaka alipokuja Saidina Muawiya pia walimpangia mbinu ya kumuua, lakini ilishindikana. Sasa ndani ya kundi hili sasa ndio kukatokea kundi linaitwa Ibadhia. Ndani ya hili kundi likatokea kundi la Ibadhi. Kwa sababu gani? Zama za utawala wa Muawiya, zama za kina Mfalme Abdul Malik ibn Marwan, kukawa na bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Ibadh. Yeye akawa anamzogoma huyu mtawala, unaona, kumfanyia kumkebehi kwamba wewe ni dhalimu, wewe hivi hivi hivi. Kwa hiyo ukisikia maibadhi wanaitwa maibadhi, wamenasibishwa na huyu Abdullah ibn Ibadh. Sasa huyu bwana ikawa sasa wanaanza kuwa na rai za aqaidi ambazo ni tofauti na zile ambazo wanazo masahaba kina Muawiya na nini. Tutakuja kutaja hapa baadhi ya aqaidi ambazo wamekuwa nazo watu hawa. Swala la maibadhi kunasibishwa na uibadhi, ukiangalia wanachuoni wa zamani wa kiibadhi walikuwa wanakiri kwamba maibadhi ni firqa katika kundi la makhawariji, wanakiri wanachuoni wa zamani. Lakini hawa zama zetu wanakanusha kwamba wao si katika makhawariji. Naona nitawasomeeni baadhi ya akwali za wanachuoni wa kizamani na wa sasa. Kuna shekhe anaitwa Nasir bin Matar al-Miskiri anasema inna tasmiyata al-ibadhiya bil khawariji, huyu wa kisasa huyu, min babi tanabuz bil alqabi alladhi naha Allahu ta'ala anhu. Anasema kuwaita maibadhi jina la uibadhi ni katika kubezana kwenye kupeana majina. Hawa ni wanachuoni wa zama hizi ambao hawapendi kabisa kuitwa maibadhi, imebaki mazoea, lakini wanajaribu kila njia kuliepusha hili jina. Bali pia nimeona kuna clip moja ya shekhe mmoja anakanusha kabisa, sasa hatunasibishwi na Abdullah ibn Ibadh kabisa.
Kwa hiyo wametafuta majina mengine kuliondoa hili neno ibadhi. Na nyinyi mnajua hivi sasa hata hapa Tanga maibadhi wanajiita ahlul istiqama. Huko nyuma walikuwa wakiitwa ahlul iman. Unaona? Lakini leo mashuhuri mpaka baadhi ya vituo vyao vya kielimu na mashule yao yanaitwa istiqama. Kwa nini? Kwa sababu hili jina hawalipendi. Kwa sababu huyu Abdullah ibn Ibadhi alikuwa na itikadi za kikhawariji, na wenyewe wanakiri wanachuoni wa zamani kwamba Abdullah ibn Ibadhi alikuwa ni khawariji, katika rasul khawariji, wanakiri hivyo. Kwa hiyo huyu ni katika mashekhe wa hivi karibuni. Ama mashekhe kwa mfano kuna huyu Sheikh Muhammad ibn Rahim al-Kindi, huyu katika mashekhe wa zamani anasema al-khawariju mukhtalifuna minhum almuslimuna alladhina yusammuna al-ibadhiyya. Unaona eh? Anasema khawariji wameikhtilafiana, kwa maana wako makundi makundi mengi, katika hao ni wale ambao wanaitwa maibadhi. Kwa hiyo mashekhe wa zamani wanakubali kabisa kwamba maibadhi walikuwepo na ni katika kundi la makhawariji, wanahesabu hivyo. Alkhawariji mukhtalifuna, katika hao ni hao ibadhi. Kwa hiyo sasa hata kama ibadhi leo akikwepa kwamba sisi sio maibadhi, sisi sio makhawariji, wanachuoni wanakubali kabisa wa zamani kwamba sisi katika makhawariji na sisi hasa ni maibadhi. Na wanaendelea kusema kwamba alladhina yusammuna alibadhiya limakani imami almuslimina Abdullah bin Ibadh. Na hii ni kutokana na nafasi aliyokuwa nayo imamu wa Waislamu Abdullah ibn Ibadh. Kwa hiyo hii inaonyesha mwakubali kujiita hivyo, mkubali, lakini asli ya madhehebu yenu na mashekhe wenu huko nyuma waliwaita maibadhi na ni katika makhawariji. Kwa kweli maibadhi wa leo wanakanusha, ukiwaambia makhawariji wanakuja juu sana, lakini ukija kuangalia itikadi zao ndio makhawariji tutakuja kuziona hapa. Kama wanakataa kujinasibisha na Abdullah ibn Ibadhi, wanajinasibisha na nani hasa? Ukweli kuna mmoja katika tabi'in, imam mwanachuoni mkubwa anaitwa Jabir bin Zaid al-Asadi rahimahullah. Huyu ni mwanachuoni mkubwa kwa sababu alichukua elimu yake kutoka kwa masahaba wawili wakubwa, Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Sasa ili waonekane kwamba wao wana chembe chembe za ilmu ya masahaba, wakajinasibisha na huyu kwamba huyu ndio mwanzilishi wa ibadhi, sio Abdullahi. Unaona, sio Abdullah ibn Ibadhi, kwa sababu yule alikuwa na sera kali za ukhawariji. Kwa hiyo bora huyu, kwa hiyo wakajinasibisha. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya vituo vyao, ukienda barabara saba pale kuna madrasa au shule inaitwa Jabir bin Zaid. Unaona, kuonyesha kwamba sasa wanajinasibisha na tabi huyu. Na huyu ni mwanachuoni mkubwa sana wa zama zake kweli, lakini wanasahau kwamba wanachuoni wa hadithi wa nyuma walikuwa wanaleta nukuu za mwanachuoni huyu tabi'i, kwa sababu uibadhi ulizuka zama zake au zama zao. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi wake imamu huyu walikuwa wakimuuliza maswali. Kwa mfano, riwaya imepokewa na Izrahi katika Tabakati al-Kubra juzuu ya 7 ukurasa 181. Aliulizwa huyu bwana, qultu li Jabir bin Zaid anna al-ibadhiyya yaz'amuna annaka minhum, kwamba maibadhi wanadai kwamba wewe ni katika wao. Unaona, Huyu bwana akajibu kwa ufupi tu, abra ila Allahi minhum, najitakasa kwa Mwenyezi Mungu na kuwa mimi niko pamoja nao. Kwa hiyo sisi twasema huyu alikuwa ni mwanachuoni wa Ahlus Sunna, si kweli kwamba alikuwa ni mwanachuoni wa kiibadhi. Unaona? Halafu kuna riwaya nyingine nayo pia, huyu huyu Azra anasema dakhaltu ala Jabir bin Zaid faqultu anna haulai alqaumu yantahiluna ila alibadhiya, yantahilunaka alibadhiya, qala abra Allahu azza wa jalla min dhalika. Huyu huyu Azra akamuuliza tena, aliingia nyumbani kwa Zaid akamwambia, hakika hawa watu maibadhi wanajinasibisha na wewe. Akasema najitakasa Allah kwa Allah azza wa jalla na hilo. Kwa hiyo yanaonyesha wazi kwamba huyu tabi'i mashuhuri hakuwa muibadhi, wanamsingizia tu, lakini huyu ni mwanachuoni wa Ahlus Sunna na wanachuoni wa hadithi wengi wametaja riwaya zake kwamba huyu alikuwa mwanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Nukta nyingine, tuangalie itikadi za makhawariji. Nitazielezea kwa muktasari. Wanaitakidi kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo ni makhluki, ni kiumbe, tofauti na manhaji ya Ahlus Sunna. Sisi twasema Qur'ani ni maneno ya Allah khalisi yake yeye mwenyewe, hayakuumbwa. Jingine, wanaitakidi kwamba atakayefanya dhambi kubwa, murtakibul kabairi, na akaondoka duniani hajatubia, basi huyo ataingia motoni milele na ni kafir bin ni'ma. Tofauti madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa tunaamini muwahidin waliokufa katika la ilaha illa Allah yaqinan katika nyoyo zao, hata kama walikufa na uzinifu, walikufa na ulevi, wataingia peponi. Hadithi ya Abu Huraira mashuhuri, Mtume aliposema man kana akhiru hayatihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Unaona, akauliza Abu Huraira kwa mshangao, wa inzana wa insaraka ya Rasulullah, hata kama alizini na kuiba ya Rasulullah? Akamwambia naam, wa inzana wa insaraka, hata kama alikufa. Hakutosheka hivi kweli, hata kama akizini na kuiba, wa inzana wa insaraka, nakwambia akizini na ataingia peponi huyo. Auliza tena, amwambia raghma anfika, pua yako igaragaze mchangani, mimi nakueleza hivi wewe hivi. Unaona, kuonyesha msimamo wa Ahlus-Sunna, hata ufanye uchafu wa aina gani katika maasi na hukutubia, sharti la msingi ufe huna chembe ya ushirikina katika moyo wako au matendo yako. Sisi itikadi ya Ahlus-Sunna unaingia peponi. Ndio katika hadithi nyingine sahihi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hadithi inasemaje? Nitaikumbuka baadaye, lakini ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watakaofanya madhambi makubwa wote watasamehewa. Shafaati li ahli al-kabairi min ummati, maombezi yangu yatawafikia mpaka waliofanya madhambi makubwa katika umati wangu, kwa maana wamekufa hawajawahi kutubia. Na kweli kuna baadhi yao watakosa shafaa ya kuingia peponi moja kwa moja, lakini watakwenda kuchomwa kwa muda kwa muda. Unaona? Halafu Mtume anaamrisha malaika, akhriju fulani minan nari. Kwa nini? Ana habati khardali minal iman, ana japo chembe ya imani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaamrisha malaika wake Wakawachomoe wale ambao wanachoma moto walikufa na la ilaha illallah. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna. Sasa maibadhi hawakubali kabisa. Mtu kafanya dhambi kubwa, bahati mbaya hakuwahi kutubia, finnari jahannama. Unaona? Na hii itikadi yetu sisi ya kuwatoa watu motoni, wanasema ni itikadi ya Mayahudi. Mayahudi walisema hivyo, lan yamassana nara illa ayami ma'dudati. Kwa hiyo hii ni itikadi ya Mayahudi. Na kwa nini? Kwa sababu tabia ya maibadhi, kwanza wanajenga itikadi, halafu unaangalia hadithi. Hadithi ikiwa imekwenda kinyume na itikadi hawaikubali. Hizi ni hadithi sahihi. Katika mengine ambayo tunahtilafiana nao, sisi tunaamini kwamba wale waumini katika moja ya khairati watakaoipata mbali ya pepo watakuja kumuona Mola wao. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, nyinyi mnazozana juu ya kuangalia mwezi wa Badri, Lailatul Badri, mwezi ambao umetimia wa masiku matatu meupe haya, hivi kuangalia mwakhtilafiana kama vile mnavyokhtilafiana mwezi mchanga, si kila mmoja uona? Basi sasa na Mola wenu mtamuona hivyo hivyo. Hadithi sahihi imepokewa na Imam Bukhari, lakini wameweka baoni, hawaitaki. Kwa nini? Wamejenga itikadi kwamba huko kwa hali yoyote Mwenyezi Mungu hawezi kuonekana. Sisi tuambia jamani, kuna aya, wujuhun yauma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Siku hiyo nyoyo zitafurahi, nyuso zitafurahi, zitakuwa na furaha. Kwa nini? Kwa kuangalia uso wa Mola wao. Kwa hiyo hiki ni kitabu na hii ni sunna, lakini wao hawataki. Jingine katika itikadi zao chafu ni kwamba kuwafanyia khuruj, kuwaasi maimamu wa haki, viongozi wa haki. Katika moja ya nani zao, itikadi zao kubwa, maadamu imamu amekwenda kinyume na yale yao wanayotaka wao, basi wanamfanyia uasi, kwa lugha ya kisheria khuruj ala al-aimma. Unaona, hata hayo ni wa haki. Mfano hivyo, mfano nani, Saidina Uthman, mtu aliyebashiriwa pepo, wamemwasi mpaka wakamuua. Saidina Ali katika waliobashiriwa pepo wamemwasi mpaka wakamuua. Kwa hiyo wao wanaona ni halali, kinyume na itikadi ya Ahlus-Sunna. Sisi kiongozi akiwa mwadilifu, akiwa mwema, si ruhusa kumfanyia khuruji, kumpindua. Wale ambao ni waovu, wanachuoni wamefungua mlango, khuruji itafaa kwa masharti. Kama hamtochelea maharibiko ya ziada kusababisha kumwagika kwa damu, basi kaeni mfanye subra, fanyeni subra. Ama yale makosa anayoyafanya yule mfalme au kiongozi, makosa yake binafsi anayoyafanya, afanya maasi, subirini, subirini. Lakini kinyume cha makhawariji. Jingine, angalieni mwanachuoni wetu wa sunna anasema hivi, kullu man huyu Shahristani, huyu mwandishi wa tarikh, unaona anasema hivi, kullu man kharaja ala al-imam al-haq alladhi, anasema kila ambaye atamwasi imamu ambaye watu wanajikusanya kwa njia yake, unaona, akawa anafanyiwa khuruj, unaona, ataitwa kharijian, sawaan kana al-khuruj fi ayami sahaba, iwe ni kumfanyia khuruji zama za masahaba, au al-aimma ar-rashidina, au maimamu wanne waongofu wale, au kana ba'dahum, au waliokuja baada yao akamfanyia khuruji, basi hawa wanaitwa ni katika makhawariji. Kwa hiyo huu ndio msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo hawa wananasibishwa na hayo kwa sababu ya itikadi zao hizi.
Jingine katika itikadi zao ni wanakanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaziawil. Sisi Ahlusunna wal Jamaa tukisema Mwenyezi Mungu ana mkono, tunasema mkono taliku bijalalihi, unaona, unalingana na uungu wake, lakini hatukanushi. Hawa wanakanusha kama walivyo watu wa madhehebu ya Kiasharia, nao pia hivyo hivyo wanakanusha sifa, lakini sifa za wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu akisifiwa jambo basi ni hivyo hivyo, kwamba akisifiwa sifa zake tunatakiwa tuzichukulie vile vile, tukiitakidi kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, hafanani na chochote, laisa kamithlihi shay wa huwa as-samiul basir, hafanani na kitu. Mkono anao, lakini haulingani na mkono wako wala mkono wa kiumbe yote. Anao, anaujua yeye mwenyewe, na ukoje anaujua yeye mwenyewe, sisi hatujui. Unaona eh? Hatuwezi kueleza maelezo mkono wa Mungu uko vipi au vipi. Hii ni si katika itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Haya, jingine tofauti na sisi, sisi tunasema jamaa, aham wa asah kutubul hadith ni kitabu gani? Aham wa asah kutubul hadith ni kitabu gani? Imam Bukhari. Wao kinyume chake. Aham wa asah kutubul hadith ni hii kitabu kinaitwa Al-Jami'u Sahih, au wanachuoni wengine wanakiita Musnadur Rabi. Musnadu Ar-Rabi. Unaona eh? Sasa wanachuoni wetu wanazungumza nini kuhusu kitabu kinachosifiwa na maibadhi kwamba eti ni kitabu sahihi na muhimu sana? Yani Bukhari kaekwa sijui namba ngapi huko. Unaona eh? Mpaka zile hadithi za Bukhari ziwe zafanana na hizi ndio labda watazikubali. Hii ndio marjaa yao baada ya Qur'ani hii. Sasa tusikilize wanachuoni wakubwa wanazungumza nini kuhusu kitabu. Katika sisi wanachuoni wetu sisi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa wanazungumza nini? Nitawanukulia hapa kauli ya mwanachuoni wetu mpenzi ambaye alifariki hivi karibuni, yeye ni Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu. Kama nitaipata hii kauli yake, niko nayo hapa. Anasema Sheikh Al-Albani katika Silsilatul Ahadithi Dhaifa juzuu ya 6 ukurasa 304, anasema anna Rabi bin Habib, anna Ar-Rabi bin Habib ndio mwandishi wa hii kitabu au ndio mwenye musnadi huu hapa. Anasema ni rajulun majhul laysa lahu dhikrin fi kutubul aimmatina, ni mtu majhuli, hajulikani, hana utajo wote katika kwa wanachuoni wetu, yani aima wa hadithi, hana utajo wote. Wasanadu hadha huwa sahihu al-ibadhiya, na sanadi kitabu hiki ndio wao wanakiona sahihi ya maibadhi hiyo. Unaona eh? Wa hiya maliun bil ahadithi alwahiya, limejaa kitabu hili mahadithi wahia. Hadithi wahia Kiswahili ni nini Sheikh?
Zilizo dhaifu sana.
Yani mbovu, dhaifu, munkari. Tena anasema wa munkara, mahadithi munkari. Nyinyi vijana mnasoma mustalah al hadithi, mnajua hadithi munkari ni ipi. Sasa hili kitabu kubwa, lakini mahadithi yote mabovu ndani, au marasili mengi yamejaa. Sisi tunasema kitabu ambacho wanarejea Ahlus Sunna wal Jamaa vilivyokuwa sahihi, cha kwanza kabisa ni Imam Bukhari, cha pili Imam Muslim, Vingine vilivyofuatilia baada ya hapo, unaona. Kwa hiyo sisi kwa ujumla ni kwamba kuna mambo ambayo ni ya msingi tunakhtilafiana nao. Kwa mfano Qur'an. Qur'ani wana taawilati zao kinyume na taawilati za masahaba, kwa sababu wamejipa nani maslaki ya rai vile wanavyoona wao, lakini